Swali langu ni kuhusiana na watu wa bid'a, kwa maana kuanzia mahizbi na wengineo, wanapokuwa wanazungumzwa mashekhe zao wanakuwa ni wakali sana wao kwa kulinda heshima za mashekhe zao, lakini hatuoni juhudi zao pindi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa wamevunjiwa heshima zao. Kwa nini hii hali ipo sana kwa mashekhe zao, lakini hata kwa masahaba Mtume haipo? Hii inatokana nini zaidi? Sababu hatuoni harakati zao zozote.
Hii inatokana na kukosekana ghira katika dini. Yaani mtu yuko tayari kwamba akae na mtu au amfanye rafiki mtu anayejua wazi kabisa kwamba huyu akitoka hapa akipanda mimbar anamtukana sahaba, anaweza kumtaja Abu Bakar vibaya au Umar vibaya au wengine katika masahaba. Yeye hasikii kigegezi kukaa naye na kumfanya rafiki, lakini akigusiwa shekhe wake anakuwa yuko mkali sana, na pengine yuko tayari kupigana, yuko tayari kutukana, yuko tayari kufanya chochote. Kwa nini umemtukania shekhe langu? Huu ni udhaifu katika ghera juu ya jambo la dini, na wakumba watu wengi, na wengi katika hao pia wengine wanachoangalia ni maslaha ya kilimwengu zaidi, iko hivyo, na wengine hofu katika baadhi ya mambo, kuogopa. Kwa hiyo juhudi kubwa wameiweka katika kupambana na watu wanaoitwa mawahabi. Mbona sasa nyinyi msema kwamba watupinga maulidi, simkae kimya tu? Mbona juhudi hiyo hamuifanyi kwa watu wenye kumtukana Aisha radhiallahu anha, wenye kumtukana Abu Bakar, wenye kumtukana Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wakubwa katika dini? Kwa hiyo ile ghaira katika jambo la dini kwao imekuwa ni dhaifu sana, na kuchunga maslaha ni zaidi. Kwa hiyo insha Allah katika ufafanuzi tutakaoleta sisi tunapozungumza mambo haya na ufafanuzi tunaotoa, kama nilivyotangulia, haina maana kwamba ndio wao wataacha mambo yao. Ni mtasema sisi hatuachi. Haina maana kwamba wao lazima waache. Sisi tunachokifanya ni kufikisha hujja, na wako watakuwa kuja kuelewa. Kama hawajaelewa leo wataelewa kesho, kwa sababu dawa pia haikuwa hivi. Kwani tulianza hivi sisi? Hatukuanza hivi. Kwani tunanuniwa watu kwa pesa? Watu wamepata hoja, wamesikiliza. Pengine mtu umezungumza leo akaja kasikiliza baada ya miaka 5, kuna ule muadhara wako mmoja ulizungumza, pale mimi nilielewa sana. Lini? Kumbe miaka 5 iliyopita. Hilo jambo lipo. Kwa hiyo hatumzungumzi kumuelekezea kidole mtu fulani kwamba lazima wewe lazima ukubali wewe. Hatuna lazima hiyo. Sisi tunachoangalia ni kuifikisha haki. Ataijua mwenye kuijua, alimahu man alim wa jahilahu man jahil. Na tawfiki ni Allah jalla wa ala. Kwa si lazima fulani, lazima fulani. Lakini tunaona kwamba ile thamara ya da'wa iko, na ndio maana katika maneno aliyouliza Herakli kumuuliza Abu Sufyan kuhusu ulinganizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika swali muhimu alilomuuliza, hal yazidun am yankusun, je, wanazidi au wanapungua? Wanazidi au wanapungua? Na nyinyi mtakaye mjitazame katika upande, mbona sisi tupungua tu, fulani tulikuwa naye, fulani tulikuwa naye, sasa yuko fulani, mwazidi mwapungua. Jitazameni, ni swali muhimu sana. Isomeni hadithi ya kisa kile cha Herakli katika Sahihu al-Bukhari, utajigundua uko wapi wewe. Pamoja na kwamba hatuangalii wingi na uchache kwamba ndio hujja, lakini jambo la haki lilivyo. Na mkiona kila siku mwapungua, mwasema lakini mwazidi kupungua, wagomba kweli kweli, lakini wapungua tu, mara baki watu watatu, mara mko watu wawili, mara uko peke yako, wagomba tu. Jiangalie, mnazidi mnapungua, jiangalie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.